Tayarisha, tayarisha. Moja, mbili, tatu. Karibu sana.
Asante, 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 asante sana. Kama tu tumesimama hivyo, salimia watu wa saba, waambie Happy New Year. Watu wa saba waambie Happy New Year. Watu wa saba, Happy New Year. Happy New Year, Bishop, Happy New Year. Watu wa saba, watu wa saba, hakikisha ni watu wa saba. Happy New Year, Happy New Year. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa mafanikio. Mwambie ni mwaka wa mafanikio. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi mazuri. Amen. Tuketi tafadhali. Wow. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Mi ndio wananiitanga Pastor Edwin, na nimegundua kwamba mimi ni mtoto wa baba siku ya leo, na nikajisikia sana. Nikajisikia sana. Praise the Lord. Mara nyingi mtu hutembea, unafanya vitu nyingi, unafikiria, una involve watu wa kwenyu, unaona hakuna kitu inasonga, unashindwa kwani kuliendaje. Praise the Lord. Lakini Mungu anakuhakikishia uko na yeye mwaka huu. Amekushika mkono mwaka huu. Amekushika mkono na hutaanguka mwaka huu in the mighty name of Jesus Christ. Mwaka huu ni mwaka wa 2024. Kuna ile 4 ambayo iko pale inamaanisha balance. Kila pande wa maisha yako itakuwa balance in Jesus name. Huenda unaangalia mambo ya masomo yako unaona hakuna mafanikio. Hapana, ni Mungu atafanya. Huenda unaangalia miaka mingi ambayo umetafuta kazi, Mungu atafanya mwaka huu. Huenda unaangalia miaka mingi ambayo umekuwa kwa relationship ambazo haziwork, lakini mwaka huu Mungu anaenda kutenda in Jesus name. Kufuatia na zile laini zimeshuka mahali hapa, mmezisikia asubuhi ya leo. Wakati zimeshuka, tunaambiwa the devil is on a mission. Wakati imeshuka unaambiwa usiwe mtu wa mambo mengi, kwa sababu leo uko, kesho huko. Ni kitu tu unaweza kaa chini ukajihurumia na ukahurumia dunia mzima na ukahurumia watoto wako. Praise the Lord. Lakini kwa sababu Mungu ametuhakikishia kwamba yuko, at least hapa Yahweh Prayer of Mountain, tuko na hakika Mungu ako pamoja na sisi. Pigia tu Yesu makofi kwa sababu ya hiyo deep secret ambayo ametuwezesha kujua siku ya leo. Praise the Lord. Praise the Lord. Mwaka huu kulingana na hizo information zimeshuka, ni mwaka tu wa neema. Ni neema ya Mungu ndio inatosha peke yake. Kwa sababu kama wewe umetrain ukatrain kabisa, uko na qualification zote, lakini hauwezi kumshinda shetani. Praise the Lord. Hauwezi, ni lazima uweke Mungu mbele. Na neema peke yake ndio itakuashua kila kitu kwa maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kumtafuta Mungu sana, kama unataka Mungu atembee na wewe. Praise the Lord. Praise the Lord. Neema ni kitu ambacho hukujia mtu yoyote yule ambaye Mungu anataka. Narudia, neema ni kitu ambacho hukujia mtu yoyote ambaye Mungu amependezwa iwe hivyo. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi umeachieve nini kwa maisha, haijalishi umepita wapi na wapi, haijalishi unajua nani na nani, lakini Mungu akipendezwa na wewe, watu watasema na huyu na yeye pia. Kwa sababu mbele ya macho ya mtu unaonekana kama takataka tu, lakini wakati Mungu ameamua anataka kukutumikia, anataka kukubadilisha, hakuna mtu anaweza stop hiyo. Praise the Lord. Wacha tu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua tu, tunasema ni asante. Ni asante kwa sababu unao mpango mwema juu ya maisha yetu. Ni asante Jehova kwa kutuwezesha kuona mwaka huu mpya. Katupe mwelekeo Katupe neno ambalo litatuwezesha Baba kukuona, neno ambalo litatuwezesha kutembea nawe, tusiwe mbali na wewe mwaka huu, ni kwa sababu una mpango mwema. Jehova, siku ya leo weka maneno yako ndani ya kinywa changu, ni kwa ajili ya watu wako hawa, ili wakapate kusikia kutoka kwako. Wasisikie kutoka kwangu, ila wasikie kutoka kwako. Ukitenda Jehova, tutasema ni asante. Roho Mtakatifu, shuka na ukaelekeze kila jambo, kila neno nitakalonena likawezeshwa Baba na Roho Mtakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Praise the Lord. Unajua mwaka mzuri unaanza na mambo mapya. For example, on Friday tu ya kwanza ya mwaka huu tumepewa jina moja pap, jina ambayo tumekuwa tukingojea kwa siku nyingi sana Bishop. Hiyo ni kitu mpya kwa hii kanisa. Tunaitwa nini? Thank you. Mungu alishukisha 2024. Inamaanisha hiyo ndio the beginning of new things in your life. The beginning of new things in your life. Say a better amen. Amen inamaanisha na iwe hivyo. Praise the Lord. Yahweh Mountain. Ukienda kwa mountain hakuna mlango. Ukienda kwa mountain hakuna siku inafungwa Bishop. Iko open 24/7. Ni mahali pa kuomba ambapo Mungu hana live pale, anaishi pale akikungojea. Ni mahali ambapo ukiingia wakati wowote Mungu ako tayari kukusikiza. Ni mahali ambapo ukizungumza anasikiza na anatenda immediately. Hakuna postponement. Na hiyo ni jina unique sana. Mkitaka mtafute, mgoogle search kila mahali. Mungu si mtu wa kurudia rudia majina. Hakuna jina kama hiyo dunia mzima. Hakuna. Tafuteni name search everywhere. Mnafikiria tita ni Mungu ametupea na hawezi tufananisha na kitu kingine. Praise the Lord. Ndio sababu nina hakika huu mwaka ni mwaka wa mambo mapya kwa maisha yako. Lakini tufanye nini wakati shetani anatukimbiza? Tufanye nini wakati shetani anakimbiza hata wala hawajazaliwa? Tufanye nini wakati shetani anakimbiza wala hawajafika hata mwaka mmoja? Tufanye nini? Praise the Lord. Praise the Lord. Kunayo tu kitu nitawasihi mfanye mwaka huu, tutafuteni Mungu sana. Last year ilikuwa mwaka nzuri sana. Tuliona neema ya Mungu kwa kila mtu mahali hapa. Kama kuna mtu aliona neema ni mimi, na Mungu ametukumbusha kwa laini akisema testimony muwe mkitoa. Sasa ni wewe na Mungu wako, lakini nitakumbuka Jumapili ya kwanza ya hii mwaka Mungu alitukumbusha tutoe testimony. Akarudia akasema hata kama ni kidogo hivi hakikisha umetoa. Sasa wewe, na akamaliza akasema hakuna mwenye kuwaroga. Yeye mwenye kutenda atafanya watu wasikuroge. Akijaribu kuroga inamrudia in Jesus name. Kuroga mwenye ameappointiwa na Mungu ni kama kujiroga we mwenyewe. Kwa hivyo ni kitu mkue sure of. Hakuna kitu mbaya shetani atapanga kwako na ifaulu. Praise the Lord. Praise the Lord. Genesis chapter 6 verse 8. Genesis 6 verse 8. Ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wake ni wa
Mwanzo 6 mstari wa 8 inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
8. Alipata neema machoni pa Bwana. Praise the Lord. Praise the Lord. Kitu unahitaji ni neema. Wakati wa Nuhu kulikuwa na maisha tu kama hii ya siku ya leo. Wakati wa Nuhu kulikuwa na upotevu tu kama wakati wa leo. Watu walikuwa wanakufa kama wakati wa leo. Watu walikuwa wanateseka kama wakati wa leo. Watu walikuwa wanakosa kazi tu kama wakati wa leo. Magonjwa yalikuwa mengi tu kama wakati wa leo. Lakini Biblia inasema Nuhu akakubali machoni pa Mungu. Praise the Lord. Hakuna mtu alipata kibali machoni pa Mungu akaishi maisha kama watu wa siku hizo. Ukipata kibali, maisha yako inabadilika.
Ni huyu Nuhu ambaye alipata kibali machoni pa Mungu, ndio Mungu alianza kuzungumza naye. Akamwambia, nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, nijengee safina. Kama vile Mungu anatembea na wewe wakati huu. Mungu hakufail Nuhu na Nuhu hakufail Mungu. Ultimately watu wote waliisha na vitu vyote other than Nuhu na familia yake. Kwa sababu alifanya nini? Alipata kibali machoni pa Mungu. Huu mwaka kitu tunahitaji tu ni kibali, kwa sababu vita ziko na nyingi. Generation yako ambayo hata hujapanga kuzaa, shetani anakimbizana nayo tayari. Utawezaje? Ni lazima umtafute Mungu. Joseph ni mtu mwingine alipata kibali machoni pa Mungu. Aliuzwa, wakati ameuzwa kule Egypt, bado kibali cha Mungu kilimfuata. Na wakati watu wanateseka, yeye hakuteseka. Wakati anayepelekwa mpaka gerezani, yeye alikuwa mkubwa kule. Unaimagine unapelekwa gerezani kwa sababu ya makosa, alafu wewe ndio unaenda unakuwa king huko kwa sababu ya kibali. Kuna uwezekano unaangalia maisha yako sana, unaona haina mwelekeo. Kibali cha Mungu kinatosha. Kibali hubadilisha kila kitu. Usilie, usiogope. Kibali tu ndio tunahitaji 2024. Kwa sababu Mungu ametuagiza. Na ni kwa sababu anatupenda. Amesema tayari hii Jumapili inakuja ni nini? Kunaangaza. Ameona giza imekuwa nyingi sana kwa maisha yetu. Na hapa hii kanisa ni kanisa ya kiroho. Kama wewe ni mgeni, tunatembea kulingana na si Mungu. Hata sidhani kama tungekuwa mahali hapa. Wengine kama mimi ningekuwa nimekufa kitambo, hata mungekuwa mmenijua. Praise the Lord. Praise the Lord. Uta-attract aje kibali? Kwa sababu kila mtu anataka kibali, si ndio? Kuna mtu anahitaji kibali hii mwaka. How do we attract kibali cha Mungu? Praise the Lord. Sina pesa yako. Kibali cha Mungu hakinunuliwi. Praise the Lord. Praise the Lord. Matthew 6, 31, 32, 33, 34. Matthew 6. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa tuanzia pale 31. Tusikize tafadhali. Huenda umesikia hiyo verse siku nyingi. Sikiza tu kama hujawahi sikiza.
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 31 inasema, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tuachie hapo kidogo. Praise the Lord. Imeanza ikisema msifanye nini? Msisumbuke. Kusumbuka ni kitu moja ambayo inatuepusha na kibali. Kusumbuka kwa akili zetu, kusumbuka kwa makaratasi yetu inafanya Mungu asitembee na sisi. Kusumbuka kwa ujuaji wetu, kuna vile tunajua vitu, kuna vile tumeambiwa vitu zinafanyika na ikikosa kufanyika hivyo tunajua haiwezekani. Kuna vile kupata kazi mahali pale ni lazima ukuwe connected. Kama hujui mtu hutapata kazi. Huko ni kusumbuka. Na tumefanya tu hivyo miaka mingi mpaka last year, si ndio? Lakini 30 imesema nini? 33 imesema nini? Rudia tu pale 33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Nawasihi sana tutafute huu mwaka wa 2024. Mungu amesema kwa laini pale, tutafute sana, tumtafute sana, tumtafute sana.
Praise the Lord. Na akarudia kwa sababu anajua ni nini hitaji lako na ako tayari kukufanyia ile kitu hata we mwenyewe hautarajii. Praise the Lord. Brother Collins akaulizwa unataka nini? Imekuja kama surprise. Kwa sababu kwa akili yake ametafuta siku nyingi, amekuwa na mipango mingi, haikuji mpaka miaka yenye ako nayo saa hizi. Lakini Mungu ameshuka amemuuliza unataka nini? Unataka nini? Hivyo ndio hufanyika ukimtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu, yeye hushuka, atakupea time. Saa zingine inakaa ni kama maisha hii sijui haina mwelekeo. Saa zingine ni mtihani tu unapitia. Kwa vile aliambiwa kuna mitihani amewekewa mingi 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 na amekuwa akipita zote. Praise the Lord. Praise the Lord. Piga tu Yesu makofi kwa sababu ana mpango mwema juu ya maisha yetu mahali hapa. Praise the Lord. Huu mwaka tumtafute sana. Kama kuna mtu amemtafuta Mungu, by the way, my brother Collins namjua sana. Wakati nilimwalika kwa hii kanisa, najua maisha yake sana kuliko mtu yoyote hapa, kwa sababu tumefanya kazi mahali pamoja kwa muda mrefu, na kwangu ni kama ndugu. Hakuna kitu huwa aniambii. Huwa anasema, you know, you are my brother and you are my pastor. Hizi wacha tu nikwambie. Praise the Lord. Na nikikumbuka wakati huo akija hapa na vile yuko saa hizi, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Naye Mungu si binadamu. Praise the Lord. Anaangalia, huwezi tembea na yeye umwamini, ufuate sheria zake na maagizo, akakuacha bure. Hawezi. Mwaka huu nitakusii ufanye kitu moja. Disruption uachane nazo. Focus. Focus kwa Mungu. Kama ni kumtumikia Mungu, tumika, wacha kukuwa disrupted na vitu. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm a living testimony kuanzia mwezi wa 6. Hii sina haja ya kuficha. Kuanzia mwezi wa 6 last year, mimi sijakuwa kazi. Praise the Lord. Sijakuwa kazi. Ndio sababu tunaongelea grace ya Mungu. Grace ya Mungu ni sufficient. Ndani ya macho ya kila mtu, mtu ambaye hana kazi kulipa rent ni ngumu sana. Mtu ambaye hana kazi kupata chakula ni ngumu sana. Mtu ambaye hana kazi kuishi Nairobi inafaa iwe ni kwamba, true or false. Lakini kwa sababu ya grace ya Mungu aliniepusha na hayo mambo yote kwa miezi 7 zote. Praise the Lord. Saa zingine naangalia nasema Mungu ananipenda na ananipenda tu bure. Praise the Lord. Kwa sababu kunao wale ambao ni watakatifu sana. Mwaka huu mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu na kila kitu kitafanyika kulingana na mapenzi yake na kulingana na matarajio yako. Wengi tuna mipango mingi hii mwaka. Nitamaliza tu na namaliza na hii story ambayo kila mtu anaijua kwa sababu nimeisema mahali hapa before. Yeah, kulikuwa na kwa kijiji moja walitaka kupeana king wa ile kijiji, na qualification haikuwa masomo, qualification haikuwa chochote. Ni nini ilifanyika? Announcement ilifanywa ikasema hii qualification kila mtu ana qualify. Wakaweka test. Test ilikuwa mahali kama hapa. Wewe ambaye una feel like unataka kukuwa king kwa hii country, wazee wakapanga vizuri, kwa sababu mwenye ata qualify ata qualify. Hakukuwa na ujuaji, hakukuwa na bribery, kulikuwa na test. Hiyo test ilikuwa moja. Hii maji utabeba kutoka hapa na utafikisha kule. Maji imejaa karai na utabeba ufikishe kule mwisho. Watu walijitokeza wengi kwa sababu hiyo task ni task rahisi sana, si ndio? Na wakawa wameambiwa hakikisha tu hiyo maji haijamwagika, ifike ikiwa vile iko. Wakahakikisha kuna space in between ya kutosha tu. Vijana walijitokeza wengi kwa sababu hakuna mtu hataki kukuwa king kwa sababu kuna benefits zake. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Wakajitokeza, na kwa kila family ambayo mtu alijitokeza, kama Matthew akijitokeza kwangu, lazima mama yake, shosho yake na watu wa kwetu tutakuwa kumcheer up na kutaka kukuwa part of the history in the making, si ndio? Kama atakuwa king. Na watu walikuja wengi, wakapanga huko kando huko kando, na walikuwa wakicheer up. Competition ikaanza, watu wakawa wanaenda wamebeba maji wanaenda, watu wakawa wanacheer huko, enda enda, unapitwa na yule, si nini, kimbia, usimwage, fanya hivi, kelele za kule nje. Hao nao wengi, kuna wale walikuwa wanamwaga, ikimwagika unarudi tena unaanza. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ni task ambayo haikuwa rahisi kwa wengi, lakini kulitokea mmoja. Huyo mmoja alibeba akafika mwisho, kulingana na zile mateso wengi walipitia. Majournalist walitafuta huyu mmoja wakamuuliza, ilikuwaje? Sasa wewe ndio king wetu, tuambie secret ilikuwa nini? Watu wengi hawakufika, wewe umewezeshwa kubeba mpaka ukafika. Na akajibu akamwambia, well, kitu ya kwanza nashukuru Mungu, lakini kitu yenye nilikuwa naona ni ile kiti ambayo nilikuwa nipeleke maji. Huku kando kulikuwa na makelele, sikusikia hizo kelele. Nilifocus tu hii maji, kitu nilikuwa naona ni nifike pale mbele, na nikatembea pole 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 mpaka nimefika. Power of focus. 2024 imeanza. Kama ni kuserve Mungu, focus sana. Usikubali makelele ya watu, kwa sababu wale wengine ambao hawakufika walikuwa wanasikia makelele ya mamake amemwambia pale, hey, unapitwa, akiangalia hivi maji imemwagika. Praise the Lord. Hey, ako karibu kukufikia. Hey, harakisha harakisha, kidogo maji imemwagika, unarudi. Hizo zinaitwa disruption in life. Mwaka huu ni mwaka wa kufocus on God, kwa sababu Mungu amekusudia kutubariki sisi sote, hakuna mmoja anabaki, lakini atakubariki kulingana na kufocus kwako. Kuna vitu tu in life zinaweza kuja kama discouragement. Don't be discouraged. Kwa familia yako kunaweza kuwa maybe your husband ako kivingine, don't be discouraged. Pengine Januari hii next week mtoto anaanza shule na huna chochote, don't be discouraged, kwa sababu Mungu ana mpango. Hiyo tu ni next week. Next week ni wiki moja tu kati ya wiki 52 kwa mwaka. Hii mwaka iko na wiki 52. Sasa ukikubali next week ambayo ni wiki moja ikufanye utoke kwa uwepo wa Mungu kwa sababu ya school fees. Hii ni Januari tu, uende ujelipa rent, usumbuliwe na landlord pale. Don't be discouraged kwa sababu Mungu yuko. The power of focus ndio itakufanya upate kitu kizuri kutoka kwa Mungu. Praise the Lord. Ambia jirani yako focus. Mwambie focus. Tafute Mungu na kila kitu chochote chenye unataka atakuzidishia in 20.